Kura ikiingia wiki yake ya tatu, idadi ndogo ya vijana wanaojitokeza kujisajili katika kaunti ya Kakamega inawapa viongozi kiwewe na sasa wako mbioni kuwahamasisha vijana umuhimu wa kujisajili. Mulindi Kerry anaripoti zaidi.
Japo kaunti ya Kakamega inavuma kuwa ya pili kwa idadi ya watu nchini, baadhi ya maeneo ya kaunti hii yameandikisha idadi ndogo ya wapiga kura. Caroline Apok ni msajili wa IEBC eneo bunge la Butere na anaeleza uchache wa vijana waliojisajili kufikia sasa.
And I just want to say that the registration has been low in Butere. And I think the main reason is that the youths are not coming out to register as expected. Like for example, in Butere, we are supposed to, by the end of the 30 days, we are supposed to have registered 14,081 new voters. But as at now, the registration is very minimal. I can say we are now at around 890.
Ni idadi hii ndogo ambayo imewafanya viongozi Jackie Okanya na Elsie Mwanda kujitosa na kujitwika jukumu na kuhamasisha wakazi umuhimu wa kujisajili kuwa wapiga kura.
Kama mama ningependa kuhimiza vijana watoke, kwa sababu mara nyingi vijana na kina mama ndio huwa wanaumia wakati viongozi wanafanya uamuzi mbaya. Kwa hivyo kile ningehamasisha vijana ni kwamba waweze kutoka, sababu kwa saizi ni wachache sana.
Sisi kama Waluhya tumezaana na tuko wengi, lakini hatujachukua hiyo kura. Unaona, kuna jamii zingine zinatuambia wako na numbers na sisi tuko na numbers,
Kwa sababu kuna young people wengi wameshika vitambulisho but hawajajua umaana wa kujisajili kama wapiga kura, kwa sababu ungeangalia the apathy in registration where officials wanakaa chini ya mti, hakuna mtu anakuja, akikuja mmoja ama wawili, that is the end of the story.
Hata hivyo, vijana wameeleza kuwa sababu kuu ya wao kutojisajili ni kutokana na uongozi duni ambayo umewafisha moyo katika shughuli nzima ya usajili kuwa wapiga kura.
Sisi kama vijana wengi wetu tulikuwa tunahofia kushika kura kwa sababu uongozi ambao uliopo hautunufaishi.
Mulindi Kerry, Look Up TV, Butere kwenye kaunti ya Kakamega.
Shukran sana Mulindi Kerry kwa taarifa hiyo. Mama yule pale amesema Waluhya wamezaana sana, tunatumai mtachukua kura.